Mkitupa imani yenu, sisi tutabadili hali ya maisha Kenya hii kimarudufu. Uchumi tunasema 24 hours, yaani utakuwa ukifanya kazi kama ni port kwa shifti tatu. Shifti ya kwanza masaa 8, ya pili masaa 8, ya tatu masaa 8. Kwa sababu bila hiyo hatutapatia vijana wetu na ajira. Ni lazima tufanye hivyo. Nani alisema ni lazima ulipwe mwisho wa mshahara mwisho wa mwezi? Ikiwa kuna mapato iongezeke marudufu, tutahimiza makampuni wenye kuwekeza mali yao Kenya hii waweke bidii na wahakikishe wanalipa watu kila baada ya wiki 2. It is possible. Hiyo pesa ikiingia kwa mfuko wako utaona inaitwa money velocity. Na mimi nilikuwa waziri wa elimu na ndio nasema tuna uzoefu na tumekuja tuambieni tu hivyo hivyo tutahakikisha free secondary education. Hiyo tumesema wazi, na pesa za kusomesha watoto wetu ni hawa wezi ambao tunawajua. Wezi hawa tunawajua, tunachukua hizo fedha mpaka watoto wasome. Tuambie wao, nyinyi mnafaa kuwa korokoroni, leteni hizo pesa. In fact, tutawaka miezi 6 warudishe pesa za umma kabla ya kuchukua hatua ya kisheria. Unasikia wengine watu wa magazeti wana shida, sijui shida gani, wanasema Kalonzo na Gideon Moi, mutake musitaki, lazima muingie Azimio. Ni watu gani hapa? Hii Azimio kwanza yazimia. Unanielewa? Nitasema tutazungumza, hakuna haraka. Haraka ya nini? Haraka haraka. Hey, haraka ya nini? Sisi wenyewe tuwaambia watu support wanaoka. Tuna sababu za kuambia watu support. Hatuna uhasama nao. Uhasama tunao na wale wengine wezi, lakini hawa wasiwe katika hali ya kughadhabika. Hey, hey, hawalali usiku. Kalonzo atajiunga na sisi lini? Kesho kutwa atajiunga na sisi lini? Hey, kwani hawana Kalonzo hao wanaweza kuzaa waende wampeleke kwa lazima? Kwa hiyo Azimio. Hey, ni huyu tu Kalonzo wa Musyoka na Gideon Moi. Tunajua we shall have honest discussion. Jana nililala hoteli moja hapo Mombasa inaitwa Tamarind. Asubuhi saa 2:30 Gideon Alani alikula breakfast kwa rumu yake. Mimi nikaenda pale kwa breakfast, nikakuta Raila my friend pale anakula breakfast. Nikaenda the next table nikaagiza breakfast yangu, lakini nikamwamkua, si ndio? Hata nikikuta Ruto sitamwamkua, nitamkua kila mtu. Lakini watu hawa, watu ambao wanapatwa na bubuashi, wakasema Kalonzo na Raila walifanya mazungumzo over breakfast ya masaa 4. Waongo hawa, washindwe hawa. Yaani ninauliza hasira haraka haraka haina baraka. What is the problem? If we have discussion na ndugu Gideon vile tumekuja hapa tunasema we met with Gideon Moi. I would have said I had breakfast with my friend Raila. He had breakfast at his own table na mimi nikakula breakfast yangu at my own table. Hayo ni mazungumzo. Nyinyi wana ODM. Sasa tumepanga leo, jana tulikuwa tufanye mkutano Tononoka, wakatunyima kiwanja, tukasema lazima tuendelee. Kisauni kukafurika, Mombasa yenyewe nzima ikaja Kisauni. Yaani ni lazima watu waheshimiane. Huwezi kama unakosa heshima kwa ndugu yako, usikubali, usidhanie yeye heshima yako kwake ni automatic. Hakuna bwana. It is give and take. Tutaheshimiana. Nani ajui Kalonzo miaka 10 nimemsupport Raila Odinga? Tunashinda tena hatushindi. Si mnakumbuka? Tukashinda tena hatukushinda. 2013. 2017 tukarudi pale, tukashinda tena. Wanakamba bai siku vindwani yota. Hii ni mchezo hii. So watu wasiwe, we are going to have serious, honest, and I'll face everybody. Ikiwa ni Raila Odinga face to face. Inaitwa direct talks. Na nikimaliza namwita Gideon, kuja usikie. Unaona hiyo? Because huyu ni ile pedigree, ajui kudanganya watu. Because Baba Moi hakumfunza siasa ya udanganyifu. That is why I trust Gideon Moi. Na tutasonga moja.
Sisi mbele pamoja. Mwingine namwamini ni Uhuru Kenyatta. Mimi niliambiwa na mzee Moi, wacha niwaambie watu wa Kwale, mnataka msikie hiyo? Kabla ya mzee Moi kulala, aliniambia, "Stephen, nataka ufanye kazi na huyu Gideon," kwa sababu nilikuwa na Gideon na Uhuru Kenyatta ambaye ni president. Mimi nafuata hiyo njia tu, hiyo njia ndio nafuata. Hayo najua naweza kuamini. Wengine hawa tutazungumza, tutazungumza. Nitaambia ni support na wewe niseme, "Hai, ni support tena, ni support safari hii. Kama uni support tuende kwa debe," si namna hiyo? Kwani Kenya ni yetu sisi wa pamoja. Nimeambia yote, nimemaliza. Nipatieni Wiper. Wiper. Kazi kazi.
Mandugu zangu, tafadhali, tafadhali ujichunge, uchunge maisha yenu na uchunge maisha ya jamii. Ile umaskini yote ambayo nyinyi muko nayo na sisi wengine huko pale, kila pembe ya taifa letu la Kenya, inatoka na ufisadi. Ukisikia ati hakuna market ya cash crops yenyu, unafikiri imeenda wapi hizo vitu? Ehe. Unafikiri serikali hawezi kupatia nyinyi market ya hiyo? Lakini kama hana pesa, pesa ya umma imeporwa, unafikiri watafanyaje? Na unasikianga sisi wanachama wa KANU tunasemanga hiyo wale ambao watapora kwa ile serikali ambayo itafika, tutahakikisha mwili iko pande hii na kichwa pale. Usihurumie hii watu, kwani wanaonea nyinyi huruma? Alafu wewe unahurumia yeye. Unaonanga hapa wanakujanga na unasema amepiga hapo kuna bilioni, unaanza kupigia wa makofi. Viko wengine wako na tabia wanasemanga, afadhali hata hawa wanaleteanga sisi vitu hata kama wameiba. Sasa kama mtu ameiba 1,000 yako na anakurudishia shilingi 90, nani hapo ako na akili na nani hivi hivi? Nani mjinga hapo? How can you agree that? Unakubali maneno kama hiyo? Unaeleza yeye alirudisha mimi 1,000 na interest. Na kama amefanya hivyo, unajua vile tunafanyia yeye. Kwani waiza hapo nyinyi nafanyanga nini? Unafanyia nini? Bas, kama una petroli unaniita. Ndio, hatuna huruma. Na tuko mengi ambayo tungependa tuwafanyie. Umesikia kwa OCAC, His Excellency Kalonzo Musyoka atawaeleza. Tumesema Mungu akipenda kutumia nyinyi tupate ushukani. Elimu ya pili, secondary education itakuwa ya bure, free. And that we stand by what we are saying. Tutawaletea na mengi. Kazi ya watoto wetu, ya vijana wetu, tumesema tutahakikisha wale ambao tutaandika, kwa sababu tunalete 24-hour economy. Hakuna hiyo bure hiyo. Wananchi tukufu, ninawasihi usicheze karata na maisha yako, usicheze karata na maisha ya jamii.
Na utawala wa Kenya si rais peke yake, ni urais, kwa sababu rais hachaguliwi peke yake, huchaguliwa na naibu wa rais. Kwenye urais ikiwa mmoja haaminiki, basi hakuna maendeleo. Urais wa sasa yuko mmoja, kazi yake kuiba mali za umma. Kwenye urais kuna mmoja wao ambaye kazi yake kuiba mashamba. Kwenye urais kuna mmoja wao ambaye hana adabu, atukana mkubwa wake. Kwenye urais kuna mmoja wao ambaye adharau watu wote. Ikiwa wewe Rais wako atukanwa ni mtu ambaye ataka urais. Huyo mtu hatari, akishika wewe utakula viboko na atakutukana kupiga mateke kama mbwa aliyepotea. Tumkatae tusimkatae? Na wauliza Walungalunga, tumkatae tusimkatae? Naongezea pia kwa sisi watu wa Kwale County, shida yetu ni mashamba. Ni nani asiyejua kuwa huyo alinyakua mashamba kule hata amefunga waya kwenye bichi? Wao mpo kweli urongo? Ni nani asiyejua wapo karibu hapo Shimba Hills amenyakua pia na amefunga funga kila kitu? Kweli urongo? Nyote mwajua. Kuna kwengine kule nikijitaja sehemu zote pia ni aibu. Akiwa mmoja kwa urais ana matendo kama hayo, huo ndio mwanzo wa umaskini, huo ndio mwanzo wa shida za kila aina. Mtu kama huyo hatumkubali, tumemkataa, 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 tumemkataa. Nikisema yoyote mtanijibu tumemkataa, tumemkataa, tumemkataa. Aliyeiba mashamba yetu ni adui wa Kenya nzima, na si twasema tumemkataa, tumemkataa, tumemkataa. Aliyechukua pesa za umma ni adui wa Kenya nzima, na si twasema tumemkataa, tumemkataa, tumemkataa. Aliyeiba hela zetu ni adui wetu sisi, na si twasema tumemkataa, tumemkataa, tumemkataa. Anayetuvisha suruali.
Na zile mara mbili aliingia walimpa nini? Kwa hivyo waache uongo. Tunawaambia hatutaki kufanya kazi na watu ambao hatuwezi kuwaamini. Hatutawaamini, tunajua vile wametufanya, na mara hii waje watusapoti kama walivyoahidi. Wakikosa kufanya hivyo, sisi tunasonga mbele, tutapambana mundu kwa mundu.